Kitu kisichokuwa cha kawaida kwenye maisha yao. Maisha yao yote, baba Tatu na mama Tatu walikuwa wakitafutiana wapenzi wa pembeni. Yaani, mume ambaye ni baba Tatu alikuwa akimtafutia mke wake wanaume wengine, na mke ambaye ni mama Tatu alikuwa akimtafutia mume wake wanawake wengine. Kuna siri nzito iliyojificha nyuma yao. Kuijua siri hiyo na mengine mengi, ungana nami katika simulizi hii. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tunapopandisha video zetu basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Karibu. Mume wangu, jifiche. Akikuona ataogopa. Ingia jikoni ujifiche, Mama Tatu alimwambia mume wake. Na mume wake bila hiana haraka akaingia jikoni kujificha. Baada ya kuona mume wake amejificha, haraka sana mama Tatu alimfata Hansi aliyekuwa naye chumbani na kutoka naye nje. Wakati wanapita jikoni, mama Tatu alitoa macho kuelekea alikokuwa amejificha mume wake. Wakati anaangalia, macho yake yalikutana macho kwa macho na mumewe. Alimmenyea jicho kisha akatoka na Hansi hadi nje. Haya mambo ya kukutana nyumbani kwako ni hatari sana. Kuanzia leo tusikutane nyumbani kwako. Kwanza hata raha ya tendo lenyewe huipati kabisa, aliongea Hansi. Acha uoga, mbona mimi nimeenjoy tu, alijibu mama Tatu. Basi ngoja mimi niende, asije akatokea mume wako hapa alafu ikawa tatizo, aliongea Hansi kisha akamkumbatia mama Tatu na kumkiss. Kabla hajaondoka, mama Tatu alifungua pochi yake na kutoa 50,000 akamkabidhi Hansi. Shika hii itakusaidia kwa nauli, aliongea mama Tatu. Baada ya Hansi kuondoka, mama Tatu alirudi ndani na kumkuta mume wake bado amejificha jikoni. Ameshaondoka, toka huko jikoni, aliongea mama Tatu. Okay sawa, lakini kijamaa chako chenyewe mbona kinaonekana kama kioga sana, aliongea baba Tatu. Kibinadamu kawaida lazima awe muoga, alijibu mama Tatu. Alafu nimekumisi mke wangu, aliongea baba Tatu huku akimshika mkono mke wake. Unachotaka kwa leo hakiwezekani mume wangu. Huyu jamaa amenichosha sana. Kukutana na wewe tena kwa leo haiwezekani. Hapa inabidi nikaoge alafu nipumzike, maana shughuli ya yule kijana sio mchezo. Sawa mke wangu, usijali. Kama amekufurahisha na amekuridhisha kabisa, mi sina neno. Ninachotaka ni wewe ufurahi, aliongea baba Tatu. Asante kwa kunielewa mume wangu. Lakini kama una hamu sana, si uende kwa yule dada niliyekuunganishia, kwa sababu nishamwambia kila kitu, kilichobaki ni wewe tu. Lakini yule dada si anakaa na wazazi wake? Ndiyo, anakaa na wazazi wake. Da, sasa kama anakaa na wazazi wake, mbona ni tatizo? Ah, tatizo kivipi mume wangu? Hawa mabinti wanaokaa na wazazi wao kwenda nao loji ni tatizo sana. Haina haja ya kwenda naye loji mume wangu, we wasiliana naye uje naye hapa hapa nyumbani. Sasa mama Tatu akija hapa nyumbani na akaona nguo zako kule chumbani, si atajua mimi nina mke? Hauoni kama mambo yataharibika? Usijali kuhusu hilo mume wangu. Nguo zote mule chumbani nazitoa na kila kitu kinachonihusu mimi nakitoa. Hata akija hawezi kujua kama wewe umeoa. Sawa, lakini saizi ni usiku. Nikimpigia simu akija hapa, wewe utaenda wapi mama Tatu? Nitaenda wapi kivipi?
Mimi nitajifungia chumba kile cha wageni, na hata akiniona wewe si anajua mimi ni dada yako, haitakuwa na tatizo kwa sababu kila kitu nilishamwelekeza kwamba mimi naishi na kakaangu. Okay, sawa mke wangu. Lakini yule mwanamke umejua kunichagulia ni mzuri kweli kweli yani. Kwani siku nyingine nakuchagulia wanawake wabaya? Mbona siku zote nakuletea wanawake wazuri tu mume wangu. Ila wewe sema wanaume unaoniletea wengine wanakuwa sio bana. Wanakuwa sio kivipi mke wangu? Ah, wengine wanakuwa wachafu sana. Yaani hadi hamu ya tendo lenyewe inapungua. Yaani unakuta kwa nje mkaka msafi, lakini kwa ndani mchafu balaa. Kitendo cha kuvua tu nguo ananuka, boxer zinatoa harufu kama nini. Ah, mimi sijawahi kukuunganishia wanaume wachafu bana. Huyo mchafu labda ulimtafuta mwenyewe. Haujawahi wapi? Unamkumbuka yule Fredi fundi kinyozi pale saluni? Ndiyo, namkumbuka. Sasa yule namba yake si ulinipa wewe? Na kwa taarifa yako, yule kaka ni mchafu kama nini. Nilijuta kukutana naye. Du, basi nisamehe kwa hilo mke wangu. Ehe, leo wakati narudi kutoka kazini nimekutana na jamaa mmoja hivi, ni mzuri kinoma. Kwanza ni mrefu, halafu amejazia jazia hivi. Kweli mume wangu? Ndiyo, kweli. Ulivyomwona atakuwa na six pack? Ndiyo, anazo na ni handsome balaa. Du, ulifanikiwa kuchukua namba yake? Maana inavyoonekana nitaenjoy sana kwake. Usijali, namba yake nilichukua. Yaani nilivyomuona tu nilikufikiria wewe. Nilijua ukimpata yule utaenjoy sana. Namba yake hii hapa, mpigie muongee, aliongea baba Tatu huku akimuonesha mke wake namba ya simu kwenye simu yake. Mke wake alinakiri ile namba na kisha akamtumia meseji. Sasa mke wangu, huyo jamaa utachati naye siku nyingine. Naomba kwa sasa katoe nguo zako kule chumbani kama ulivyosema, ili akija ule binti asijue kama mimi nina mke, aliongea baba Tatu. Mama Tatu alisimama na kwenda chumbani kwao kutoa nguo zake zote. Alitoa nguo zake zote na kukiweka chumba vizuri. Kwa jinsi alivyokifanya, mwanamke yeyote ambaye angekuja lazima angejua baba Tatu hana mke. Monica akiwa chumbani, SMS iliingia. Alipoifungua alikuwa ni baba Tatu. Tuonane basi mke wangu mtarajiwa, ilisomeka ile SMS kwenye simu yake. Monica moyo wake ulishaanza kumpenda baba Tatu. Kilichomfanya ampende zaidi ni kitendo cha mama Tatu kumpigia simu mara kwa mara na kumuita wifi. Huyu mbaba atakuwa ananipenda sana. Yaani kawaambia hadi ndugu zake, dada yake kila siku ananitumia SMS. Huyu atakuwa hataki kunichezea, anataka kunioa, aliwaza Monica. Alichukua simu yake na kumjibu. Haina shida baby, sema tu tuonane wapi, alijibu Monica. SMS ile ilimfurahisha baba Tatu. Akaisoma kisha akampatia na mke wake aisome. Baada ya hapo akamjibu kuwa ajiandae, atamtuma dereva pikipiki akamchukua amlete nyumbani kwake. Baada ya kumwambia hivyo, alimgeukia mke wake na kumwambia, "Asee, yule dada anakuja. Naomba toa nguo zako chumbani haraka na uondoke uende kule ambako ulisema, kama ni kujifungia kwenye kile chumba sawa." Wakati hayo yanaendelea, kwenye kijiwe cha bodaboda, madereva bodaboda walikuwa wakiwazungumzia baba Tatu na mama Tatu matendo yao.
Nyie wale sio bure, lazima kuna kitu kilichojificha. Haiwezekani mume amtafutie mke wake michepuko na mke eti amtafutie mumewe wanawake wengine. Wale sio bure, kuna kitu kilichojificha, aliongea Musa na kuungwa mkono na wenzake. Aise kweli Musa, pale lazima kutakuwa kuna kitu, sio bure, alijibu Ali. Wakati hayo yanaendelea, Hansi, kijana aliyetoka kufanya mapenzi na Mama Tatu, mwili wake haukuwa sawa. Alihisi kama amepungukiwa na kitu. Mbona mwili wangu hauko sawa? Haupo kawaida kabisa. Mbona kama nimepungukiwa na kitu? Aliwaza Hansi. Kwa nini mwili wangu upo hivi? Kuna kitu kizito nakisikia. Pamoja na uzito ninaousikia, lakini kuna kitu kama kimepungua kwenye mwili wangu, aliwaza Hansi. Aliendelea kujiuliza lakini hakupata majibu. Au uchovu wa kutokana na kufanya mapenzi nini? Ngoja nikaoge, labda inaweza kuwa ni uchovu tu wa kufanya mapenzi, aliwaza Hansi huku akifungua mlango wa nyumbani kwake na kuingia ndani. Twende kwa Mama Tatu na mumewe. Mama Tatu alitoa nguo zake chumbani kwao na akaweka mazingira vizuri kabisa. Baada ya kuona kila kitu kipo sawa, alimwaga mume wake. Baba Tatu, mume wangu. Niambie mke wangu. Kila kitu nimekiweka sawa, mimi naondoka na kuacha. Sitaki Monica anikute hapa. Sasa unaenda wapi? Naenda kwa Mama Nasra pale kupiga story. Okay, poa. Mimi ngoja nimsubiri huyo mrembo. Ameniambia ameshapanda pikipiki. Okay sawa, mimi naondoka basi. Poa. Mama Tatu aliondoka kuelekea kwa shoga yake aitwaye Mama Nasra. Monica akawa amefika. Baba Tatu alimfungulia geti akaingia ndani. Monica alishangaa uzuri wa ile nyumba. Unataka kusema unaishi bila mke kwenye hii nyumba? Aliuliza Monica. Tamaa ya kuwa mama mwenye nyumba ilimuingia. Hakuwahi kamwe kufikiria kama atakuja kuingia kwenye nyumba nzuri kama ile. Siishi peke yangu, naishi na mdogo wangu ambaye unawasiliana naye kila siku, alimjibu Baba Tatu. Nyumba yao ilikuwa kubwa na ya kifahari. Ilikuwa ina fensi matata sana. Baba Tatu aliongozana na Monica hadi ndani. Walipiga stori mbili tatu kisha wakaelekea moja kwa moja chumbani. Kwa upande wa Mama Tatu alikuwa na shoga yake wakipiga stori. Shoga yangu, unajua maisha yenu mimi siyaelewi. Japokuwa mnajaribu kufanya siri, lakini saizi hakuna siri. Watu wengi wameshajua na kila anayejua anajiuliza kwa nini mnafanya hivi, aliuliza Mama Nasra. Mama Nasra, na wewe ushaanza. Tunafanya hivi kivipi? Sisi hatuna sababu yeyote zaidi ya upendo. Nampenda mume wangu na ninapenda aburudike, na ndio maana nikiona msichana mzuri namtongozea. Acha kuguna hivyo bana. Unaguna hivyo mbona kama unashangaa? Ngoja nikuulize swali. Uliza. Hivi kumpenda mtu maana yake nini? Si unataka mtu huyo awe na furaha, aishi kwa amani, aenjoy, yani ajisi yuko duniani. Ndiyo, hiyo ndo maana yake. Sasa kama hiyo ndo maana yake, kwa nini nyinyi mnatushangaa sisi? Sisi tunapendana na tunataka kila mmoja wetu afurahie maisha. Ndio maana tunafanya hivi. Sio kweli shoga yangu. Kwenye mapenzi hayo mambo hayapo. Halafu ujue siku hizi magonjwa ni mengi. Hamjui kama mnaweza kusababisha mkafanya hivyo lakini mkajikuta mnapata magonjwa mabaya.
Magonjwa hayawezi kutupata sisi, aliongea kwa kujiamini Mama Tatu. Shauri yenu. Alafu mtaani watu wote wameshaanza kujua na wameshaanza kusema nyinyi mna ukimwi. Wanasema na ndio maana mnafanya hivi kwa sababu mnataka kueneza ukimwi kwa watu wengine. Sio kweli shoga yangu, hatuna ukimwi wala nini. Sasa kama hamna ukimwi, kwa nini mnafanya hivi? Hilo mbona nishakujibu, ni upendo tu, hatuna lingine, alijibu Mama Tatu. Mama Tatu na shoga yake waliendelea kupiga stori kwa muda mrefu sana. Mama Nasra alijaribu kumdodosa Mama Tatu ili amwambie sababu ya wao kufanya vile, na kila alipomdodosa alipewa majibu ambayo hakuridhika nayo. Monica na Baba Tatu baada ya kufanya yao, Monica alinogewa, hakutaka kuondoka, alitaka alale pale pale. Baba Tatu alijaribu kumshawishi aondoke, lakini Monica alikuwa mkaidi. Sikiliza babe, hatukukubaliana wewe ulale hapa. Kama unataka kulala inabidi uniambie mapema ili nijiandae. Ujiandae nini mpenzi? Yaani mimi kuja kulala hadi ujiandae? Hapana bana, leo mimi siondoki. Leo nitalala hapa na kesho asubuhi nitaondoka, alijibu Monica. Kitendo cha Monica kung'ang'ania kulala pale kilimkera Baba Tatu. Alimwangalia Monica kwa jicho kali sana. Kama tabia yako ndo hii, mapenzi yenyewe mimi na wewe yatakuwa ndio basi. Haiwezekani. Yaani tumekutana leo tu siku moja, siku ya kwanza, alafu unang'ang'ania kulala hapa hapa? Hapana bwana. Yaani ndo umekasirika? Ndiyo, umenikera. Hatukupanga wewe kuja kulala. Sasa mbona unang'ang'ania kulala hapa hapa? Basi mpenzi wangu, sitakuuzi, ngoja niondoke, aliongea Monica huku akisimama na kuvaa nguo zake. Alivaa nguo zake na kujiweka tayari kuondoka. Mimi nipo tayari mpenzi wangu, aliongea Monica. Sawa, basi shika hii itakusaidia kwa matumizi, aliongea Baba Tatu huku akimpa Monica noti 4 za 10,000 10,000. Asante mpenzi wangu, alijibu Monica. Baba Tatu alimpigia dereva bodaboda aje kumchukua Monica. Alimsindikiza hadi getini nje. Haikuchukua muda, dereva bodaboda akawa amefika. Monica alipanda kwenye bodaboda na kuondoka. Wakati anaondoka, aliangalia ile nyumba ya Baba Tatu kwa uchu sana. Nitafanya kila niwezalo nije kuishi kwenye hii nyumba, aliwaza Monica. Lakini akiwa njiani, Monica alihisi mwili wake umepungukiwa na kitu. Mbona siko sawa? Kuna nini? Mbona kama mwili wangu una matatizo fulani? Au janaba la kufanya mapenzi nini? Aliwaza Monica. Haikuchukua muda akawa amefika nyumbani kwao. Lakini wakati anashuka kwenye pikipiki, mama yake alimuona. Monica, tabia ya kuletwa na pikipiki usiku mwanangu, umeanza lini? Mama, saizi mimi nimekuwa mtu mzima, kwanza nimeshapata mchumba na siku sio nyingi nitaolewa, alijibu Monica huku akiingia ndani. Sasa mwanangu, kama umepata mchumba, si inabidi umlete nyumbani tumuone, aliongea mama yake Monica. Wakati anaongea hayo, Monica hakumsikia. Alikuwa ameshaingia ndani. Baada ya Monica kuondoka, Baba Tatu alichukua simu yake na kumpigia mke wake. Njoo bana, kazi imeshaisha huku.
Aliongea Baba Tatu. Mara hii mapenzi gani hayo ya haraka haraka? Vipi, umeenjoy lakini mume wangu? Ndiyo, nimeenjoy sana. Tatizo mwanamke mwenyewe king'ang'anizi huyo. Eti alitaka alale hapa hapa. Yaani kuja leo anataka alale hapo hapo mume wangu? Ndiyo, ila nimemlia ngumu na nimemwondoa kwa lazima. Okay, safi, nakuja basi mume wangu, alijibu Mama Tatu na kumwaga shoga yake Mama Nasra. Majira ya saa 9 usiku, Mama Tatu alimwamsha mume wake. Baba Tatu, Baba Tatu, amka, muda umefika, amka mume wangu, aliongea Mama Tatu huku akimtikisa mume wake. Niache nipumzike kidogo. Upumzike wapi? Utaleta matatizo wewe. Muda umefika mume wangu, amka, aliongea Mama Tatu huku akiendelea kumtikisa mume wake. Baba Tatu aliamka kisha wote wawili wakaelekea bafuni kuoga. Baada ya kuoga, Mama Tatu na Baba Tatu walifungua mlango na kuingia kwenye chumba chao maalum. Mama Tatu alivua nguo zote na kujilaza kwenye meza ya chuma iliyokuwa mule ndani. Kuna nini? Baba Tatu na Mama Tatu wanafanya nini kwenye chumba chao maalum? Kuna siri nyingi sana kwenye chumba hiki. Kuzifahamu siri hizo, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Jiunge nasi ili uweze kupata stori hii nzima, stori ambayo inaitwa Kwa Nini Mimi. Utakuwa nami Amani. Mpaka wakati mwingine, chao.